Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika kwenye kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza, naamini umeshafungua, umeshafika kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa tano, Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie Mungu anataka kufanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida katika maisha yako. Mungu anataka afanye kazi isiyo ya kawaida katika maisha yako. Na haya tunaongea ambayo Paulo aliongea maneno haya, shauku yake na kiu yake, Paulo alikuwa anahitaji watu wa Mungu wabatizwe kwa Roho Mtakatifu na kujua nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida kwenye maisha yao. Paulo shauku yake anapoongea maneno haya, anaongea akitaka watu wabatizwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kujua nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida kupitia Roho Mtakatifu. Na ndicho tunachotaka tuongee asubuhi ya leo, ambapo Paulo anaongea maneno haya akitamani ya kwamba watu wa Mungu wajue. Na wakati anaongea anasema, sikuja nihubiri kwa hekima au kwa kutaka kukushawishi au ushawishi wa kuishawishi akili yako inielewe. Paulo anasema sitaki kuhubiri kwa hekima au kuweka ushawishi kwamba akili yako inielewe. Paulo anaongea anasema, bali nguvu ya Mungu idhihirike kupitia hayo ninayoongea. Na ndicho tunachotaka tuongee asubuhi ya leo. Tunapoongea maneno haya, tunatamani kwamba nguvu ya Mungu ndio udhihirisho wa kazi au wa utumishi huu tunaomtumikia Mungu. Katika andiko letu tulilosoma, Paulo anaeleza kwa habari ya huduma yake kwamba ilikuwa ya kuzionyesha nguvu zisizokuwa za kawaida. Ndiyo Paulo analoliongea, na anarudia kueleza maneno haya mara nyingi, na ameongea maeneo mengine. Ukisoma maneno haya, sio kwamba alianza kuongea hapa tunaposoma kwenye Wakorinto wa kwanza, aliwahi kuongea maeneo mengine akitaka watu waliokuwa wanahubiri, watu hao waelewe au wamwelewe Paulo kupitia nguvu ya Mungu inayotenda kazi, au kutokana na Mungu anayemhubiri, Mungu anayetenda kazi. Na ndio Mungu nataka nimhubiri asubuhi ya leo. Unapoangalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 12, Paulo anaendelea kuongea maneno hayo hayo. Anasema kweli ishara za mitume zilitenda katikati yenu katika saburi yote kwa ishara na maajabu na miujiza. Wapendwa, tunapoongea kwa habari ya kumhubiri Kristo, tunapoongea kwa habari za kuwepo kanisani, tunatamani tusiwepo kanisani kwa sababu ya ufahamu au kwa sababu ya hekima au kwa sababu ya ushawishi, tukushawishi uwepo kanisani. Hapana. Tunatamani ya kwamba Mungu ajidhihirishe. Tunatamani matendo makuu ya Mungu yajidhihirishe kwenye maisha yako, kwamba unapomwabudu Mungu, umwabudu Mungu anayejidhihirisha kwenye maisha yako. Paulo akaongea hapa kwenye kitabu cha Warumi tena sura ya 15 na mstari wa 8 anasema mpaka 16, anasema maana Sikuthubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu. Sikuthubutu kusema neno lolote ambalo Kristo hakulitenda kwenye kazi yangu. Mataifa wapate kutii kwa neno la kweli na tendo. Akasema mstari wa 19 akasema, kwa nguvu, ishara, maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikiwa tangu Yerusalemu na kando kando yake paka. Kwa hiyo Paulo anapoongea kwa habari ya kuifanya dunia isiyo ya kawaida, anaongea kwa habari ya dunia ambayo iko na Mungu, Mungu anayejidhihirisha, Mungu mtenda miujiza, Mungu mtenda maajabu, ndiyo tunayemhubiri asubuhi ya leo. Usiwe kanisani kwa sababu tunakushawishi uwe mshirika. Uwe kanisani kwa sababu ya kumwona Mungu anatenda na wewe, ya kumwona Mungu akitenda kwenye kazi yako, ya kumwona Mungu akifanya kwenye familia yako. Sio kwa sababu ya kukushawishi, sio kwa sababu ya kukutia moyo. Sio hicho. Ndicho maana, ndio kitu ambacho Paulo hapa anakikataa. Paulo anachokiongea hapa sio hicho. Anasema anatamani kuona kwamba kupitia nguvu na ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa muamini uyabadilishe maisha yake na maisha yake yamtazame Mungu, na ishara, miujiza na maajabu zionekane kupitia huyu Mungu. Hicho ndicho Paulo anachokiongea mahali hapa. Na kama ambavyo nguvu isiyo ya kawaida ilivyokuwa inatenda kazi katika maisha ya Paulo na huduma yake, ndivyo na nguvu za Mungu au za Roho Mtakatifu zinavyotakiwa kutenda kazi leo katika maisha ya kwako wewe binafsi. Kama zilivyotenda kwa Paulo, kama zilivyotenda kwa mitume wengine, kama zilivyotenda kwa watu wengine, kama zinavyotenda kwa watu wengine, tunatamani leo mchana hata kwetu nguvu ile ile itende kazi.
Amina.
Hebu tutazame ni jinsi gani basi nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza kuwa sehemu muhimu sana katika hatua ya maisha yetu ya Kikristo. Haya mambo kadhaa nataka tushirikishane mchana wa leo. Tutazame tuone hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinavyotenda kazi. Kwa nini? Shauku yetu kama kanisa na kiu yetu kama kanisa ni kuona kila mtu mmoja katika kanisa hili amejaa nguvu za Roho Mtakatifu na madhihirisho ya kimungu yanaonekana kupitia yeye. Hicho ndicho tunachokitafuta. Cha kwanza, tunaona nguvu za Roho Mtakatifu hudhihirishwa tunapookoka. Nguvu za Roho Mtakatifu, cha kwanza, zinadhihirishwa pale tunapookoka. Maana yake ni nini? Ninapoongea nguvu za Roho Mtakatifu zinadhihirishwa, kwamba wewe ulidhihirishwa pale ulipookoka. Maana tunasoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3, ukisoma mstari wa 3 na wa 6, maandiko yanaeleza, anasema kwamba Yesu alipokuwa anaongea na yule Nikodemo, akajibu akamwambia, nakuambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 6 akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake ni nini tunapoona madhihirisho ya Mungu? Kwamba ninapookoka maisha yanabadilishwa, ninabadilishwa kutoka kuzaliwa katika mwili ninaingia kuzaliwa katika roho. Kwa hiyo uzaliwaji wangu unazaliwa mara ya pili. Ninaposema nadhihirishwa ni pale ninapotoka katika maisha haya ya mwili ninaingia katika maisha mengine ya pili, maisha ya rohoni. Kwa hiyo tunapoongea kwa maisha ya rohoni, tunaona ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe anafufuka kutoka mautini, katika mauti ya kiroho, nguvu nyingi, hadi kwenda kwenye uzima wa milele. Yesu anakufa, anafufuka, na anapofufuka anasababisha wokovu kwa mtu, na anaposababisha wokovu kwa mtu anatengeneza kufikia kwenye uzima. Unajua tulikuwa tumekufa, na tulipokuwa tumekufa tunaona tunafufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 1 anasema, nanyi mlikuwa mmekufa, mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi. Kwa hiyo dhambi zilitusababisha tuwe tumekufa. Lakini pamoja na dhambi kusababisha tuwe tumekufa, lakini kifo cha Yesu cha msalaba na kufufuka kwake kukatusababisha kuwa hai tena.
Ninaongea kwa habari ya kuifanya dunia isiyokuwa ya kawaida. Pale nguvu ya Mungu inapokuwepo kwa mwamini, ishara, miujiza na maajabu zikadhihirika kwa mtu mmoja mmoja. Watu wakasema hakika huyu ndio Mungu wa kuabudiwa. Huyu ndio Mungu anayetaka kuabudiwa. Na tunatamani katika kanisa la Sinai Christian Center tuone wa baba na wa mama, vijana wa kike na wa kiume ambao wana madhihirisho ya kimungu na Mungu anayeonekana kwao na nguvu ya Mungu inayotembea kwao, wenye uwezo wa kuibadilisha Singida, wana uwezo wa kubadilisha Kipungua, wenye uwezo wa kubadilisha familia, wenye uwezo wa kuibadilisha jamii inayotuzunguka. Wakasema hakika huyu ndio Mungu anastahili kuabudiwa. Na mchana wa leo ninapokuambia tunaangalia kwa habari ya kuigeuza dunia isiyo ya kawaida. Tunaigeuza dunia isiyo ya kawaida ni pale tu tunapokubali kubatizwa na kubali kujaa nguvu za Roho Mtakatifu zikatenda kazi katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaangalia hapo, tunaona, tunasema sisi tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa, lakini kupitia Yesu Kristo, na dhambi ndio iliyotuua, lakini kupitia Yesu Kristo ndipo tukawa wazima. Na leo tunaposimama, tunasimama wazima kwa sababu Yesu Kristo anafanya kazi ndani yetu. Anasema ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa pili mstari wa 4 na wa 5, anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda tulipokuwa tumekufa kule zamani, tulipokuwa wafu zamani. Mungu kwa mapenzi yake makuu, Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 na 5, Mungu alitupenda, na kwa kuwa akatupenda, mstari wa 5 akasema hata wakati ule ulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema.
Amina.
Na kwa neema tumeokolewa.
Amen.
Tulikuwa hamishwa kuingizwa kwenye pendo la mwana wake, na ametuingiza kwenye pendo la mwana wake. Unaposoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wako watu walionewa na mashetani, wako watu walionewa na mapepo, wako watu walionewa na waganga wa kienyeji, watu walionewa na washirikina, lakini walipookoka bado Yesu alipoingilia kati maisha yao, maandiko yanasema mtu yule akahamishwa, akatoka kuonewa kwenye maonezi hayo, na alipotoka kwenye maonezi hayo akaingia kumtukuza Mungu, akawa mwana wa Mungu. Ndio maana anasema akatuokoa, akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Na kwa nguvu zake alitufanya sisi kuwa viumbe vipya. Tunaposema tunadhihirishwa kwa kuokoka, tulidhihirishwaje kwa kuokoka? Unajua ninaongelea point inayosema wokovu au nguvu ya Mungu inadhihirishwa kwa kuokoka. Kwamba tunadhihirishwaje kwa kuokoka? Tunadhihirishwa kwa kuokoka kwa sababu gani? Huyu Yesu baada ya kutuokoa, baada ya kutuhamisha, akatufanya kuwa viumbe vipya. Atufanya kuwa viumbe vipya. Tuliko hapa tumefanywa kuwa viumbe vipya. Na haya ndio maneno ambayo Paulo aliyaongea na aliyahubiri, akasema sihubiri kwa hekima yangu, bali nataka madhihirisho ya Mungu yaonekane katikati ya watu. Unapoangalia kwenye kitabu cha Tito sura ya 3 na mstari wa 5, anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, sio kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alituumba upya, ndio maana tukamwona Mungu akitenda kazi kwenye maisha yetu. Na unapoendelea tena kusoma kwenye kitabu cha Wakorintho ile wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 anasema baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho kwa Mungu wetu.
Amen.
Kwa Mungu wetu.
Amen.
Kweli ndiko ajabu inapotokea, ajabu inapoonekana, ambapo Paulo nayo lalamika maneno yake hapa, anasema sihubiri kwa hekima wala kwa ufahamu wangu wala kwa ushawishi. Tunatamani ya kwamba anapohubiri Paulo anasema anatamani madhihirisho ya Mungu yaonekane. Na madhihirisho ya Mungu yanaonekana wapi? Ni pale mtu anapomkubali Yesu na anapokea badiliko la kweli lenye uwezo wa kubadilisha maisha yake na kubadilisha Ya watu wanaomzunguka. Ndio maana tunaposoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Kristo yanatakiwa ya kale yapite, uwe kiumbe mpya, uwe mtu mpya, mtu unayemwinua Mungu, mtu maisha yako yanayomtambulisha Bwana, mtu maisha yako yanayoonekana Yesu anaonekana ndani yako. Juu ya mapaji ya nyuso zetu anatakiwa Yesu aonekane. Mtu akiangalia namna aseme, unaonekana umeokoka, eh? Unaonekana umeokoka. Sio ya kuangalia mtu anapotazama atiwe shaka kwamba yawezekana huyu ni mtu fulani. Hapana, shauku yetu na kiu yetu, Paulo anachokiongea hapa, tunatamani ya kwamba tunabadilishwa, maana maandiko yanatuambia hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa sio yeye tena, amekuwa kiumbe kipya. Na sisi mchana wa leo tunatamani kuwa viumbe vipya. Na ili tuwe viumbe vipya lazima tuiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani yetu, itubatize, tuzame ndani yetu. Ubatizo maana yake nini? Nizamisha. Ubatizo maana yake ni zika. Ubatizo maana yake nini? Ni funika, ili yote yafunikwe, ili yote yazikwe. Na tunapofufuka tunafufuka na nguvu mpya, ambayo nguvu inayobadilisha maisha, maisha yanayobadilika yanayomtambulisha Kristo.
Amen.
Ndio maisha yanayotakiwa kuishi, maisha yanayomtambulisha Kristo. Mbaya eti unaokoka alafu maisha haya yako hivi? Hapana, tunatamani tuwe na maisha yanayomtambulisha Kristo, na maisha yanayomtambulisha Kristo, Paulo hapa anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na sisi lazima yapite ya zamani, lazima ya zamani turuhusu yapite ili yaje mapya. Nataka nikwambie hivi, kuna vitu usipoviruhusu kutoka kwako huwezi kubadilika. Usiporuhusu kuwatoa watu fulani kwenye maisha yako huwezi kubadilika. Usiporuhusu biashara zingine ziondoke kwako huwezi kubadilika. Usiporuhusu maisha fulani yaondoke kwako huwezi kubadilika. Mabadiliko yanatamani kwamba vitu vingine vipite. Ndio maana Paulo anaongea hapa, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Usiruhusu mambo ya kale kuendelea kutawala maisha yako. Usiruhusu tabia za kale zikaendelea kutawala maisha yako. Tukiokoka tunaokokaga eti. Usiokoke nusu nusu, mpendwa. Nimeongea haya na naendelea kuongea tena, na sitakuja kuacha kuongea. Nasema hivi, utakuwa unapoteza muda sana. Utakuwa unapoteza muda sana kama hujaamua kwenda mbinguni na kuwepo tu kwenye mkumbo. Utakuwa unapoteza muda. Kwa nini unapoteza muda? Kwa sababu watakapoitwa wateule hutaonekana. Na Mungu anacho kipimo cha kupima. Na Mungu anapopima anapima kikweli, mashine yake haikosei. Haikosei. Mungu mashine yake haikosei. Utajilengesha mwenyewe kwenye mlango. Nimeongea mara nyingi, nirudie tena kuliongea neno hili la daktari yule, ya yule mgonjwa aliyeenda kwa daktari. Ndivyo tutakapotoka kwenye mpango wa Mungu, hivyo hivyo tutatoka. Niliongea nikasema askari yule aliondoka kwenda kutibiwa kwenye hospitali moja ya kijeshi. Wakati anaenda kutibiwa, mtu huyu akafika mahali akakuta kila mlango una lebo, daktari bingwa wa macho, daktari bingwa wa wanawake, daktari bingwa si wa nini. Hivyo hapa kila mlango umeandikwa. Ninataka nikwambie kwa nini utakuja kutoka mwenyewe. Sio kama tutakutoa sisi, mwenyewe utatoka. Kwa maisha unaishi. Ninaongelea kwa habari Paulo anachokiongea kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Unapofika hapo, yule askari alipofika pale kutibiwa, mtu yule anasema akakuta kila mlango una kibao reception, mapokezi. Akasema hapa ndiko sahihi. Kaondoka, kaenda kakaa kwenye benchi la mapokezi.
Akakuta milango tena iko mingi. Kakaa mapokezi, masaa yake akatosha. Ilipofika zamu yake kaingia. Kufika ndani anakuta milango iko zaidi ya minne. Wenye vyeo, wasiokuwa na vyeo. Yaani si unajua askari huyu ana nyota, huyu hana. Yaani hivyo kwamba huyu private, huyu ni officer, huyu sio officer. Mwenye officer na sio officer. Akajiangalia akajikuta yeye sio officer. Sasa kwa hiyo akaacha kuingia wa officer kwa sababu ni askari. Unajua askari wanajua utaratibu. Wao ni watu wenye nidhamu. Ni watu wa amri. Huwezi wewe mdogo mkubwa anapita wewe unatembea hivi. Lazima upige salute. Sawa? Anafika anaangalia maofisa wasio maofisa. Akalenga mimi sio ofisa, akaingia mlango wasio maofisa. Wakati anaingia mlango wasio maofisa, akaingia pale ndani akakuta milango mingine tena ndani. Wanaumwa sana, wasioumwa sana. Mimi siumwi sana, naumwa lakini sio sana. Akaingia wasioumwa sana. Akatembea ndani, akaingia tena, akaingia ndani, kakutana na milango mingine. Yote imefungwa, nafungua unaingia. Alipoingia mwingine akakuta wenye bima na wasiokuwa na bima. Akasema mimi natibiwa kwa keshi. Huku wanaenda na bima, mimi sina bima. Akafungua mlango wa watu wasiokuwa na bima. Wakati anafungua namna hii, akatokea reception. Mnanielewa Kiswahili? Akatokea mapokezi. Yaani mlango zimezunguka mingi hivi ndani. Anafungua ule wa mwisho wasio na bima, akatokea mapokezi kwenye benchi aliloanza nalo. Akaanza kutukana, wajinga wakubwa nyie, mlikuwa mnanizungusha nini? Hatuja kuzungusha, umejizungusha. Sasa tunachokuambia mchana wa leo, usijizungushe. Utajizungusha, matokeo yake utatokea kwa watu wanaopanga mstari kwenda kuokoka. Kumbe ulikuwa hujaokoka. Unaenda unazunguka unarudi, unazunguka unarudi. Tunasema wanaotaka kuokoka, kumbe na wewe ulikuwa huko kanisani, ulikuwa hujawahi kuokoka. Siku ya siku unafika na uko kwenye foleni, na mimi nataka kuokoka. Unaambiwa too late, time is over. Now is the time of rapture. Sasa sijui utaenda wapi. Wakati huu ni wakati wa unyakuo, sio wakati wa kuokoka tena. Ulishachelewa. Wakati mchungaji Manase anaongea pale, ulitakiwa wakati ule ndio utengeneze, sio wakati huu. Unatokea pale mapokezi. Nataka usitokee mapokezi. Nataka tuende tumuone daktari. Na daktari ili tumuone, lazima tukubali ya kwamba tunapofika mahali tumwambie Bwana anaposema maneno yake hapa ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Badilisha maisha yako uwe mpya. Badilisha maisha yako uwe mtu mwingine. Badilisha uwe mtu mwingine. Usiendelee kuishi maisha ya zamani. Maandiko yanatuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa mtu mwingine, ya kale yamepita. Achana na mambo ya kale. Usiishi maisha ya kizamani zamani ya kugusagusa vitu visivyo sawa. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari za nguvu ya Roho Mtakatifu, tunapoongea habari ya kwamba uwezesho wa kuibadilisha dunia ikawa nyingine, ni lazima nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo ndani yetu. Na lazima tukatae vitu vya zamani, tuwe wapya katika Kristo. Nini zaidi inachotaka kutuambia Paulo, anachotaka kutuambia kingine hapa? Kingine anachotuambia, nguvu ya Roho Mtakatifu inadhihirishwa katika kutakaswa kwetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inayoongelea inadhihirishwa katika kutakaswa kwetu. Kristo alipotuokoa alitutakasa. Kutakasa maana yake ni nini? Kuoshwa, kusafishwa. Unapookolewa unasafishwa. Kwa hiyo Kristo alipotuokoa alitutakasa. Tukiangalia kwenye kitabu tulichokisoma cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 11, anasema hivi: na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo kumbe basi tumetakaswa, tumeoshwa na tumehesabiwa haki. Kwa hiyo tunapohesabiwa haki maana yake nini? Ndipo nguvu ile ya Mungu inapotenda kazi kwa ukamilifu.
Nguvu inapofanya kazi kwa uaminifu, lazima ukubali kutakaswa. Unapooshwa usirudi kuoga kwenye, usirudi kujigaragaza kwenye mauchafu. Unapotakaswa takasika, uwe safi. Unapooshwa oga, upendeze. Unajua wapendwa, tusiruhusu vitu vidogo vidogo kwenye mioyo yetu. Maisha fulani unajua unatakiwa ubadilike, ubadilishe maisha fulani, uwe mtu fulani katika maisha rohoni. Unajua tunakosea sio kwa makosa yale makubwa. Unajua wewe sasa hivi tukikwambia uende kulewa, huwezi kwenda kulewa. Huwezi. Sasa hivi kuna mtu anaweza kunywa pombe kweli huko? Wapo. Walevi? Ah, hamna mlevi. Siwashuhudii kwa maana nawasemea, lakini walevi hapa hamna. Na kwa kuwa ulevi unajua huwezi. Kuna wazinzi humu ndani. Watu kutoka kweli hapo kaenda kufanya kwanza uzinzi zinao kwa nje. Wapo. Hayo makosa walishaacha. Mbona mnanicheka? Mnanicheka kwa nini? Walishagaacha hayo. Kwa nini? Dhambi zile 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 zilizo common hawafanyi. Watu leo kinachowatesa humu ndani ni vile vitu vidogo vidogo, ni vile vitu ambavyo kama vile wanaona sio shida, lakini ndio shida kubwa inayowatesa na inayofanya mtu arudi nyuma. Vimasengenyo, vimaneno, vimatusi vidogo vidogo, vile viumbea vidogo vidogo, vile kusengenya, yani ndivyo vitu vinavyosababisha mtu arudi nyuma. Lakini makosa kabisa, makosa, mtu akatoka kwenda kulewa pombe, mtu aende kufanya uzinzi. Uzinzi unaenda kufanya, unaanzia wapi kwanza? Unaanzaje? Wewe unaenda unaanzaje? Mtu mzima kabisa na akili. Sisi tunakushangaa wewe. Sasa Paulo anasema hapa kwenye Wakorintho 6:11 anasema hivi, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa kweli. Walikuwepo walevi mkaoshwa, walikuwepo wazinzi wakaoshwa, walikuwepo waongo wakaoshwa, walikuwepo wanafiki wakatakaswa. Anasema katika jina la Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo hayo yote yalikuwepo, tunakubali walikuwepo zamani, lakini tena kanisani hatutaki kuongea habari za wachawi tena kanisani, hatutaki kuongea kwa habari za wagomvi tena kanisani. Tunahitaji kuongea habari za watu waliodhamiria kwenda mbinguni, ambao wameamua maisha yao, wamejikana, wameoshwa na Mungu wetu, wanatamani kumwona Bwana. Ndio watu tunataka tuongee habari zao. Ndio maana Paulo anasema hivi, sitaki niongee habari za kukushawishi, sitaki niongee habari za hekima nyingi, kwamba nitumie akili nyingi kukufikirisha. Tunataka tuongee habari zinazomdhihirisha Mungu wetu kuonekana kwamba ni Bwana na ni Mwokozi. Kwa hiyo tunapoongea haya tunasema, yani alitufanya sisi kuwa watu watakatifu, alitutenga ili atutumie kipekee. Wewe ulitengwa ili umtumikie Mungu kipekee. Hujakaa tu hivi eti umetengwa ili umtumikie Mungu. Sasa baada ya kututenga, tunaangalia maneno haya, anasema, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18, anasema hivi, awafumbue macho na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwendea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Paulo anaongea kwamba Mungu afanye njia, awafumbue macho watu wa Mungu, wageuzwe, waiache giza na kuelekea nuru. Ndicho Paulo anachoongea. Anasema sihitaji niongee maneno magumu, sihitaji niongee maneno ya hekima nyingi, lakini ni shauku yangu ni kwamba watu hawa wafunguliwe macho, waiache giza, waiangalie nuru, waache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Nikwambie hivi mpendwa, unajua kuishi na utakatifu ni maamuzi tu. Kuishi na utakatifu ni maamuzi tu. Ukiamua kuwa mtakatifu inawezekana. Ukiamua kuwa mtu wa kawaida inawezekana. Lakini bado Biblia inakatalia, inasema hivi, ukiwa vuguvugu, Biblia inasema lazima utatapikwa. Na kwa nini nisubiri kutapikwa? Kama niko kanisani, kama nafanya vya kanisani, leo asubuhi lazima uchukue hatua ya makusudi Ya kuruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukutengeneza, aendelee kukutengeneza, aendelee kukutakasa ili uendelee kuwa chombo kwa ajili ya utumishi wa huyu Mungu wetu. Hapa akaongea kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2:13 akasema, lakini imetupasa sisi tumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kama tumeamua kuiamini kweli, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Kama tumeamua kuiamini kweli, amesema imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ili ndugu mliopendwa na Bwana, na kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo. Wewe umechaguliwa tangu mwanzo. Wewe ndio mtu yule uliochaguliwa tangu mwanzo. Leo unaishije hivyo? Eti wewe umechaguliwa tangu mwanzo. Leo unaishije hivyo? Kwa nini leo unaishi unajilia rahisi rahisi? Kwa nini uishi leo? Yaani maisha, yaani ujiamini amini. Unajua eti wapendwa, maisha yetu kama tukiyaruhusu yakae sawa sawa, tutakuwa na raha sana eti. Kashfa ndogo ndogo hazitaonekana. Magomvi madogo madogo hayataonekana. Matuhuma madogo madogo hayataonekana. Kwa nini? Tutakuwa tumemruhusu Mungu afanye pamoja na sisi. Lakini hapa anaendelea anasema alitufanya, ninaongelea kwa habari ya kutakaswa. Ile nguvu ya kutakaswa ndio inayosababisha Roho Mtakatifu anatenda kazi. Ndicho ninachokiongelea kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu inadhihirishwa katika kutakaswa kwetu. Ndicho ninachokiongelea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inadhihirishwa. Pili mstari wa 6 anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake. Si tumeokoka eh? Si tumeokoka eh? Tumeokoka eh? Kama tumeokoka, maana yake si Yesu anakaa ndani yetu. Sasa inatupasa na sisi kuenenda vivyo hivyo kama yeye mwenyewe alivyoenenda. Usiseme nimeokoka alafu naenda vingine, huo sio wokovu. Paulo Yohana anaongea kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6, anasema asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Akaongea tena Paulo akaongea akasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano wa huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Yaani ili tupande utukufu hadi utukufu. Anaongea hicho kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18 kwamba tunapanda utukufu hadi utukufu kupitia Roho yule ambaye alitutakasa, yule aliyetusafisha, yule aliyetubadilisha maisha yetu tukawa hivi tulivyo. Lazima tuende utukufu hadi utukufu.
Amen.
Ulipo pale upande hatua hadi hatua katika utumishi wako. Tunaongelea kwa habari kwamba Mungu huyu tunayemhubiri, tusimhubiri kwa hekima, tusimhubiri kwa ufahamu, tusimhubiri kwa ushawishi, bali watu wamuone Mungu kupitia ishara, miujiza na maajabu. Waseme hakika huyu ndio Mungu, huyu ndiyo Baba, huyu ndio wa kuabudiwa, hayuko mwingine. Na huyo tunafanyaje? Ni pale Mungu anapotupandisha utukufu hadi utukufu. Anasema na sasa kwa nguvu hiyo anatukumbusha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukishapandishwa utukufu hadi utukufu, unajua ya kwamba wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa nini unajuaje wewe ni mwana wa Mungu? Utajuaje kwamba ni wewe ni mwana wa Mungu? Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Utajuaje kama wewe ni mwana wa Mungu? Unajua sio wote wanaojua kama wewe ni mwana wa Mungu. Sio wote wanaoweza kujua. Kwa nini wengine hawezi kujua? Kwa sababu yule mtambulishaji hayupo. Lakini akiwepo mtambulishaji, nikikukurupua hata usiku, wewe umeokoka, unasema ndio. Wewe ni mwana wa Mungu, ndio. Kwa nini? Kiko kitu kinachokusukuma tunachokisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 16 inatutambulisha. Yuko anayeweza kututambulisha. Warumi 8:16 nasema Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni nani? Ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu ana uwezo wa kutudhihirishia na kututambulisha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Ndio maana ninapoongea kwa habari ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu na kuruhusu Roho Mtakatifu ili ishara, miujiza na maajabu zionekane, ninamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe atutangazie ya kwamba wewe ni mwanangu, wewe ni kipenzi changu, wewe ni wa kwangu. Na ili ijulikane, lazima ile nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo ndani yako ya kukufanya, kukujulisha ya kwamba. Lakini hiyo yote ni kupitia utakaso tuliotakaswa, kusafishwa, jinsi tulivyosafishwa. Tumekubali kusafishwa na tukasafishika. Kubali basi usafishwe, usafishike. Usikubali kusafishwa leo dakika mbili uko hivi, unasafishwa leo dakika mbili uko hivi. Hayo sio maisha wokovu. Wokovu na manake ni kusafishwa ukasafishika, na tunapotakaswa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani anatudhihirishia ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Kuna nini kingine kinachofuata? Nguvu ya Roho Mtakatifu hudhihirishwa tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu. Cha tatu, nguvu ya Roho Mtakatifu inadhihirishwa pale tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu. Nataka nimalize kwa neno hili. Anatutia nguvu ili uishi maisha ya ushindi. Mpendwa, huwezi kushinda, huwezi fanikiwa kwa akili, kwa ufahamu, kama hutamruhusu Roho Mtakatifu akuwezeshe kushinda. Roho Mtakatifu ndio mwezeshaji wetu anayetuwezesha kushinda. Kwa hiyo tunapotaka kushinda, lazima turuhusu ile nguvu ya Roho Mtakatifu ituwezeshe. Kwa nini? Tuna ushahidi wa maneno kadhaa ya Mungu yanayotuonyesha kwamba tunashindiwa, hatushindi kwa akili zetu. Neno la kwanza linatoka kwenye kitabu hiki cha Warumi tuliposoma sura ya 8, rudi mstari wa 13, kwamba hatushindi kwa sababu tuna nguvu ya kushinda, hatushindi kwa sababu tuna uwezo wa kushinda, hatushindi kwa sababu sisi ni wajanja, hatushindi kwa sababu ya hekima, bali tunashindiwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inadhihirishwa pale tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwetu. 8:13 nasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, tunataka kufanyaje? Ukiishi kufuata mwili unataka kufanyaje? Unataka kufa. Ninapoongea kufa ni kufa kiroho. Kwa mwili unaweza kuwa mzima. Ukiishi ukafuatisha mwili unataka kufa. Akaendelea akasema, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, yani Roho Mtakatifu ukamruhusu ayaue uwe tabia zako. Ruhusu Roho Mtakatifu auue tabia zako, azivunjevunje maisha, ayavunjevunje maisha yako ya tamaa tamaa, ayavunjevunje maneno yako, maneno yako yasiyofaa, avunjevunje tabia zako za kufanya vitu visivyofaa, avunjevunje. Ukiruhusu ayavunje, anasema hapa utaishi. Ili tuishi lazima turuhusu Roho Mtakatifu aingie kwenye mchakato, achakate, atengeneze, utokee mtu fulani. Hapa naongea akasema, anasema na kwa maana mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiifisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Akaendelea kuongea kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Wagalatia 5:16 akaongea neno hili akasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Wapendwa, huwezi kushinda eti, huwezi kuyamaliza eti haya ya dunia hii, huwezi kuyamaliza. Dunia iko spidi kuliko unavyofikiria. Spidi ya dunia sasa hivi naweza nikasema spidi sio iko ni super jet. Spidi ya dunia sasa hivi ni kubwa kuliko. Kwa nini? Dunia imeshakusanywa. Dunia iko kwenye viganja vya watu. Zamani nipeleke taarifa stendi mpya, ni lazima nitume mtu atembee, na sio kwa baskeli, anatembea cha mguu. Tukatoka kutembea cha mguu, tukatembea cha baskeli, tukatoka cha baskeli, tukatembea kwa magari. Leo tunaweza tukaongea na stendi mpya juu ya mtandao na tunaonana ndani ya sekunde hiyo hiyo moja. Dunia ilivyo na spidi. Sasa utaweza kufukuzana na hii dunia? Utaweza kufukuzana na hii dunia? Hutaweza wapendwa.
Wababa na wamama, hatutaweza kufukuzana na dunia. Na kama hatuwezi kufukuzana na dunia, kinachotakiwa sisi ni kuwekeza kwa Mungu na kukubali kuyafisha ya dunia, bali tuyaache yote ya dunia, tuenende kwa Roho. Maana Biblia inatuambia kwamba kama tukitaka kuenenda kwa sawasawa ni tuenende kwa Roho, kwa sababu hatuwezi kutimiza kabisa tamaa za dunia hii. Hatuwezi kutimiza kabisa matakwa ya ulimwengu huu. Huwezi. Matokeo yake utafeli. Lakini tunatiwa nguvu na ili tutie nguvu, lazima tukubali kwamba sisi tuwe watu fulani. Lazima sisi tutiwe nguvu na yeye, tutiwe nguvu na yeye, tuwezeshwe na wewe na yeye, ili tuwe sababu, ili tuwe chachu ya kuwatengeneza wengine. Ili tutokee sawasawa, lazima turuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu itutengeneze, iwatengeneze watu, ili tuwatengeneze watu wengine. Lazima tukubali kwanza ile nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yetu ili tuweze kuwatengeneza wengine. Ikiwa hivi tutaishia tulivyo. Tumeridhika, tutakaa, hatuna uwezo wa kuwatengeneza. Kwa nini? Huna nguvu. Ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, anasema na ikija nguvu ya Roho Mtakatifu, na nyie mkijaa nguvu za Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria, kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea hadi mwisho wa nchi. Anapoongea maneno haya anamaanisha nini? Kwamba nguvu ile inapokuwepo ndani yako, kiu yako, shauku yako inakuwa ni kuambia watu wengine habari za Mungu, ni kuambia watu wengine habari za kuokolewa, kuambia watu wengine habari za uzuri wa Mungu, kuambia watu wengine matendo makuu ya Mungu anayetenda kwa watu wake. Ili tumuone Mungu anatenda, lazima sisi kwanza tuwe tumeiruhusu. Wale wenzetu wanaambiwa msitoke, kaeni Yerusalemu mpaka ile nguvu ije juu yenu, na nguvu ile itakapokuja juu yenu mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea hadi mwisho wa nchi. Kwa hiyo ili sisi tutendeke tuwe baraka na tufanyike msaada kwa ajili ya Mungu wetu, lazima kwanza tuiruhusu ile nguvu ya kutenda ndani yetu. Na nguvu ya kutenda ndani yetu itakapoonekana, nataka nikwambie tutakuwa na uwezo wa kuwasababisha watu wengine. Hatutatumia akili, hatutatumia hekima, bali watu watakuja kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu wetu atakayokuwa anayatenda. Unajua kuna makanisa watu wanaabudu kwa sababu ya akili na mpangilio wa ibada. Hawaabudu kwa sababu ya madhihirisho ya Mungu yanayoonekana. Lakini nataka nikwambie, kanisa ili liwe kanisa la Yesu aliloliacha, alihitaji ya kwamba watu wamuone yeye na madhihirisho ya kazi yake ikitendeka. Ndio maana wakati ule wanafunzi wanauliza, wakati wanaongea na wanafunzi akamwambia hivi, mimi nimeyatenda haya, lakini nyie mtayatenda hata zaidi ya haya. Kwa nini? Alijua anapoondoka, anapokuja Roho Mtakatifu, anakuwa ni chachu, anakuwa ni sababu, anakuwa ni chanzo cha kufua nguvu kubwa yenye uwezo wa madhihirisho. Leo mimi na wewe, ili kimpungua ije kwa Yesu, lazima hapa Mungu aonekane. Kama hatutamuonyesha Mungu hapa, tutabaki wenyewe, kwa sababu uwezo wa hekima haupo, uwezo wa ushawishi hatuna. Lakini kidogo tu kitu ambacho kinawezekana ni kuruhusu nguvu ya Mungu, ni kuruhusu mamlaka ya kimungu ikitembea mahali hapa. Nataka nikwambie, hili jengo hili ni miezi miwili tu mitatu linajaa, linakosa nafasi. Kwa nini? Watu wenye shida wako wengi. Unajua wako mtaani, wako watu waliolala ndani wako wengi. Una habari hiyo? Watu waliolala mtaani ni wengi mno kuliko wanavyofikiria. Hawana majibu, wamekosa mwelekeo. Lakini tunatamani kwamba tupate watu ambayo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao anaweza kujidhihirisha na nguvu ya Mungu ikaonekana ndani yao, kwamba ishara, miujiza na maajabu zikaonekana, zikitokea kwa moja, mbili, tatu, wote wanafuata, kwa sababu watu wameumia. Lakini ili tutokee kule, lazima kwanza tuvue utu wa kale, tuvae utu mpya ambao ndani yake iko Yesu. Roho Mtakatifu anakaa na mtu ambaye amekubali kutakaswa, ambaye amekubali kuoshwa, ambaye amekubali kusafishwa, ambaye amekubali kuwa mtoto wake, na kwa kukubali kuwa mtoto wake kwamba yeye ameruhusu atumiwe na Yesu, anaweza kaingia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaingiaje? Anaingia ni pale tunapoamua kumuomba.
Pale tunapoamua kumtafuta, pale tunapoamua kumuita. Kama unaamini kwamba anaweza kutenda na wewe, unaamini kwamba yeye ndio sababu ya wewe kuwepo hapa, utamtafuta kwa bidii, utamuomba kwa bidii, utamuita kwa bidii. Na ukishamuita kwa bidii, unakuwa uko tayari kumpokea, unakuwa uko tayari kumruhusu ayabadilishe maisha yako. Lakini wewe umekubali kuokoka, wewe umekubali kutakaswa, wewe umekubali yeye sasa ayamiliki maisha yako. Lakini mchana wa leo uwe ni mchana wa wewe kuamua ya kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani yako ili uifanye dunia kuwa dunia ya kutisha, ili uifanye ile dunia ya kushangaza. Ili tuifanye dunia ya kushangaza, ni lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, ayabadilishe maisha yetu. Hatuwezi kuifanya dunia ya kutisha, hatuwezi kuifanya dunia ya mabadiliko kama nguvu ya Mungu haiko ndani. Lazima nguvu ya Mungu iwepo ndani, ndio tunaweza kuifanya dunia ya kutisha. Ndipo watu watajua hawa ni watu wengine. Ndipo watu watajua kwamba hawa ni watu wana Mungu. Na ili Mungu aonekane mchana wa leo, nataka nikwambie, ni mtu binafsi kumtaka, ni mtu binafsi kuamua, ni mtu binafsi kusema maisha ya kale yamepita, sitaki kuyarudia, nataka niishi maisha matakatifu ya kumlingana Mungu. Acha maisha ujanja ujanja eti mpendwa. Usiishi maisha ujanja ujanja. Hizi sio nyakati za ujanja ujanja, hizi ni nyakati za maamuzi ya kutoka ndani. Hizi ni nyakati za maamuzi kutoka ndani. Usiishi eti kama kumfurahisha mtu. Hapa hatuji kufurahishana. Hapa tumekuja kumtafuta aliye juu. Na aliye juu anatutaka, anasema njooni kwangu mkiwa na moyo wa kushuka, wa kunyenyekea na moyo wa toba, na mimi niko kuwasikiliza. Tukija na moyo wa toba, yeye yuko tayari kutusikiliza, yuko tayari kutujali, yuko tayari kutupa roho wake ili tutembee naye. Lakini kama tukikataa, anasema mkikataa mnataka kufa, ila mkitaka kuishi ni kuiruhusu nguvu ya Mungu itawale maisha yetu.